Leo nazungumza na Gift, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao waga wanafanya poa sana kwa hapa kwetu akiamua, lakini pia mastori mawili matatu ambayo kabisa nitazungumza naye kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo mimi na wewe tulikuwa tusifahamu kabisa kutoka kwake. Sasa hivi kuna habari za ujauzito, twende tu straight kwanza kwenye point. Labda tunaizungumziaje kwanza kwa machache kwenye kuwaelewesha watu ambao wanaweza wakawa kama marafiki au mashabiki.
Yeah. Najua taarifa wanaizungumzia sana kuhusu ujauzito wangu. Yaani watu wanaongelea sana hiyo mambo. Yeah.
Na wewe kwa upande wako labda unaizungumziaje kwanza kwa machache?
Mimi nilikuwa naangalia tu na kazi zangu kimya, maana nilikuwa sina la kuwajibu. Yeah.
Leo sasa tunawajibu kipi?
Leo lazima niwajibu. Lazima watambue mimi ni mama na mimi ni mzazi. Kwa hiyo wasishangae sana kuhusu ujauzito wangu. Yeah.
Toka zamani wewe ni mama na wewe ni mzazi, kwa kuwa una watoto kama watatu hivi mpaka sasa. Kwa hiyo tutegemee labda ni mtu ambaye anakuja tena kutuletea mtoto mwingine au ipo vipi kwenye kuiweka wazi?
Lazima nimlete, maana washaongea wenyewe ni ujauzito, maana yake umeonekana. Hakuna haja ya kuficha tena. Yeah.
Labda sasa hivi na miezi kama mingapi?
Hapo no comment. Yeah.
Kwa hutaki kuwatangazia mashabiki ambao pengine wangetamani kusikiliza kwa nafasi fulani hivi ambao pengine inaweza ikawa exclusive kwamba sasa hivi nina ujauzito wa miezi kadhaa.
Muda utaongea. Yeah.
Lakini pia tofauti na hayo yote, labda ni ujauzito wa baba gani? Labda tukimzungumzia kwa machache, mwanaharakati, msanii au ipo
Yeah, mzazi mwenzangu ni msanii. Yeah.
ambaye labda ni Stone Wiz au
Stone Wiz katokea wapi? Mimi sipo kwenye mahusiano na Stone Wiz ba. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Stone Wiz. Yeah.
baba wa ujauzito mpaka sasa upo naye kimahusiano au yameshaisha mara baada ya kupata ujauzito wenyewe?
Hayajaisha, sema sijui niseme yameisha, sijui niseme hayajaisha, sijui niseme vipi.
Yaani ipo katikati,
Yaani ipo double, yani haieleweki.
yametikisika kama percent ngapi hivi kwa 100?
Yeah. Kama 80 hivi.
80. Kwa hiyo ina maana kuna 20 ndio inabaki.
Yeah, 20 tu.
Na unahisi labda mtikisiko unaweza ukawa umetokana na nini? Ujauzito wenyewe au kulikuwa na zile harakati za kuvutana vutana?
Yeah. Kulikuwa kuna harakati za maugomvi ugomvi. Yeah.
Lakini sio kwamba kisa ni ujauzito au inachangia.
Kisa sio ujauzito. Kwanza ujauzito wenyewe umeingia emergency. Yeah. Yeah, umeingia katikati.
Yes, labda tuseme kwamba kwenye mahusiano yako na mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba kwa namna fulani anaweza akawa ni mmiliki wa ujauzito wenyewe, mlifanya kama takriban kama wiki ngapi hivi au miezi mingapi mnatoka?
Yeah. Ilikuwa kama wiki 3 hivi.
Wiki 3.
Yeah.
Na ujauzito ukaupata baada ya wiki kama ngapi? Ujauzito ukaupata baada ya wiki ngapi wa mahusiano?
Katika hizo wiki hivyo. Yeah. Ni mwenyewe.
Pengine zinaweza zikawa baada ya wiki mbili, moja au
Nahisi kama niko ni wiki ya pili hivi.
wiki ya pili.
Yeah.
Sasa hivi ukiambiwa labda umzungumzie mtu ambaye una ujauzito wake kwa sasa, kwa machache tu, ni mtu wa aina gani kwanza?
Yeah. Siwezi nikamzungumzia vibaya. Maana
Sijasema umzungumzie vibaya, nasema umzungumzie kwa ukweli, yani uhalisia wake.
yake bana, nikivuruge kama wewe, ila kidogo sio sana.
Anakuwa anasumbua sana.
Anasumbua ila sio sana.
Ni kitu gani labda ambacho kwa upande wako waga ukipendi kutoka kwake?
Ni mkorofi sana. Yeah.
Anapenda wanawake sana.
Inawezekana. Inawezekana huo ni ugonjwa wake.
Kwa ndio kwa maana ukaona labda uachane naye.
Yeah, mimi kama zangu nijikatae, nipambane na majukumu yangu.
Sasa hivi anakutafuta
Yeah, nitafuta.
kuulizia taarifa za mtoto, au anakutafuta kwa mambo mengine kama mahusiano.
So, lazima nitafuta kulingana na kiumbe chake. Yeah.
Kwa ndio anakuwa anaulizia mara kwa mara.
Yeah.
Toka uchukue ujauzito mpaka sasa, labda anakuwa anakupigia kama simu mara ngapi hivi kwa siku? Au sio?
Anaweza kapika, yani anaweza kapiga simu leo, kesho. Yani ni hivyo tu.
Zinakuwa zinafuatana.
Hazifuatani. Anaweza kapiga leo, kesho kutwa, yani ni yeye tu.
Au anapiga leo alafu baada ya wiki tena anakurudi.
Sio baada ya wiki.
Usiseme kwamba anapigaga simu kumbe sio, ndugu yangu. Pengine siku nyingine ukaja kuongea mengine.
Maana baada mi yani kwanza kuongea naye toka tulivyotengana hata wiki bado.
Bado hamjakamilisha wiki.
Yeah. Toka tulivyotengana. Yeah.
Hivi labda ni nani labda kwenye kumzungumzia kwa machache? Ni msanii, mimi naamini atakuwa ni msanii huyu. Maana katikati hapa ulikuwa kwenye mahusiano ya chini chini. Kama ni Stone Wizi tumjue basi, au kama ni msanii mwingine. Maana mimi nasema Stone Wizi kwa maana kwamba mlikuwa na kaurafiki fulani.
Bana Stone Wizi ni my young brother, ni rafiki yangu. Ya, yani tena ni kaka yangu. Ya, kwenye muziki ni kaka yangu. Ya, alafu mimi ni shabiki yake mkubwa na mkubaliki sana. Kwa hiyo ni my young brother. So yani
Ni mdogo wako, kakako mdogo.
ni kaka mkubwa, yani sijui kaka mdogo, sijui kaka mkubwa.
Si ndo young brother nafikiri.
Ya, iwe vyovyote vile. Ya. Ndio.
Sawa, labda kwa kutuweka wazi sasa atakuwa ni nani huyo? Kwa kuwa mkweli tu, maana baba si yupo.
Ya. Ya, baba yupo ila mi sina mengi ya kusema. Nitaka tu niwajuze wale ambao wanaongea maneno mengi, wanaongea porojo nyingi sana pasipo kujua kama mi ni mzazi. Mi kwanza nimezaa, ya. Kwa hiyo ili hapa haliwezi likawashangaza sana wala kuwastua sana. Mi ni mzazi, ya. Mi na watoto watatu, kwa hiyo Mungu akinisaidia nikijifungua hapa na kwa wanne. Ya. Kwa hiyo waache maneno mengi. Ya, ila mwenye ujauzito wake muda upo ataongea mwenyewe. Yeye mwenyewe
Nafikiri labda atakuja kuongea kutokana na wewe kumsukuma, au atakuja kuongea mara baada ya kusikia kauli zinakuwa nyingi.
yani ye mwenyewe atakuwa anasikia watu wanavyoniongelea. Anaweza akawa anasikia na anaweza akawa asisikie, maana itakuwa taarifa zimemfikia. Maana hapo nyuma kidogo nilisikia yeye mwenyewe alinikoloa akaniambia, oh, sijui unatoka na Diki, kitu ambacho sio kweli. Kutokana na brother Diki alinishirikisha kwenye Ololufe. Yeah. Kwa hiyo akawa anapata taarifa nyingi. Nafikiri na hicho ndio chanzo kilichosababisha yeye kunitafuta mimi. Yeah.
Na ndio chanzo labda cha mahusiano yenu labda kushuka mpaka kufikia 80% hivi.
Ya, chanzo cha mahusiano kushuka ilikuwa ni awali yani. Yaani mahusiano yalikata. Ya. Tuliachana yani.
Mara baada ya kumpa taarifa za ujauzito. Taarifa za ujauzito kwake kwanza natamani nifahamu labda zilimfikia kivipi. Kipindi kile unaenda sasa unamwambia sasa hivi ni mjamzito.
Nimemficha. Mimi bana sikutaka kumwambia. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa najionea aibu. Ya, nilihisi watu watanicheka sana. Kwa nikawa namficha. Ya, nilimficha, sikumwambia kitu chochote wala sikuenda kwa rafiki yake yoyote kumtaarifu. Maana kuna kitu ambacho kilitokea awali. Maana nilipata ujauzito tu, yani tuko kwenye maugomvi. Ya, kwa nilivyotaka kumwambia kuna kitu kilijitokeza nikashindwa kumwambia. Kwa hiyo nikakausha, nikajua mimi ni mzazi, nishajifungua watoto watatu na walea mwenyewe. Sina, yani sipo na mzazi mwenzangu wa awali. Kwa hiyo hata yeye wakake naweza nikamlea kama nilivyolea wale wengine. Kwa hiyo mimi nikakausha zangu, nikaona tu ni kawaida, labda Mungu ndo alonipa. Kwa hiyo haina ataona kama mimi kwake najipendekeza. Kwa hiyo mimi nikakausha. Sasa baada nikakauka tu hivyo, baada ya kuona zile nani nyimbo za coming soon za Ololufe zinapostiwa mtandaoni na watu wanampelekea maporojo porojo, sijui Gift sasa hivi anatoka na Diki, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo yeye alichofanya kunipigia misimu ndio ilikuwa one first kuongea naye. Baada ya miezi ya kutosha. Yeah.
Ndio ukamwambia sasa kwamba una ujauzito wako,
Yeah, hapo hapo ilikuwa ni vigumu maana nina rafiki yangu kipenzi. Ila mimi nilihisi kuna mtu aliniona kwenye mazishi ya nani producer Sosi. Kwa hiyo alivyoniona na ile hali, unajua mimba ifichiki eh. Kwa hiyo nilikuwa na muda mrefu sitoki nyumbani, nilikuwa najibaniaga tu mimi nyumbani. Maana nilihisi watu wataniongelea vingi sana na hata wewe umenifuata kwa sababu hizo taarifa. Kwa hiyo ule mtu alivyoniona nikahisi kama ule mtu ndo amemfikishia nini ujumbe, lakini nilivyohisi sivyo. Kwa hiyo kilichonipoza mimi sasa ni mdomo wangu, nikaropoka.
ukamwambia au ukapost.
Yaani nilijikuta na nimeropoka tu. Ya, alivyokuja kuniuliza nasikia unatoka na Diki, nikamwambia hapana, mimi sitoki na Diki. Diki alinishirikisha tu kwenye Ololufe, lakini mimi sitoki zangu na Diki, ni kaka yangu tu. Ya, ndo nikamwambia unanitafuta kwa sababu umesikia hivi, yeye mwenyewe akastuka. Kwa hiyo nikajikuta mimi ndo nimefanyaje? Nimeropoka. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo hata kujifungua asijue yani. Ya, na ndo kitu ambacho nilikuwa nataka, lakini nikajikuta mimi nimefanyaje? Nimeropoka. Kwa hiyo mimi ndo nimempa taarifa sasa. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kitu kama hicho. Ya, ikawa vile nimempa surprise, yeye mwenyewe akastuka. Alivyostuka akawa ananiforce niongee. Wewe naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani? Mimi nikawa mbishi, si unajua ile hasira bado nina ile hasira kipindi kile, kwa hiyo nikawa mbishi sana kuongea. Lakini mwanaume ni mwanaume, alinibana na rafiki yangu akanishauri. Ya, akanishauri.
Yeah, japokuwa nyumbani nilifanya fanya kuwa secret, lakini rafiki yangu alinishauri akaniambia pana, mwambie hiyo ni damu. Hata siku moja huyo mtoto atakuja anataka kumjua babake ni nani, utasema nini? Mwambie tu akaya anajua, hata utaki kitu chochote kutoka kwake, yani mwambie tu. Yeah. Kwa ikabidi nifanyaje?
Mwambie.
Nimwambie, ndo nikamwambia. Bana iko hivi, iko hivi, iko hivi, ndio tukaa hivyo.
Na ulivyomwambia labda kipi ambacho anaweza akawa kama amekitoa kama kauli mara baada ya kupata hizo taarifa?
Kwa sababu yeye ndo mwana wa kosa, alichofanya kuniomba mimi msamaha. Yeah. Kwa sababu anajua makosa ni yao.
Ina maana mmefanya kosa, ndio jinsi alivyoichukulia.
Yaani yeye alijiona ni mwenye makosa kwa vitu alivyonitendea kabla yani ya ujauzito, alinifanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo akawa ananilaumu kwanza, kwa nini sikumwambia sijui nini. Na mimi tulikuwa tunaelekezana kama wazazi, maana tushakuwa wazazi sasa hivi tunategemea kumpata mtoto. Kwa hiyo nikawa namuelezea, naye akaniomba msamaha, akaniambia nisamehe kama hivyo yaishe hayo. Yes.
Lakini kwa upande wake mpaka sasa labda anasemaje kuhusiana labda na ujauzito wenyewe? Analea mtoto au ipo vipi?
Kumlea mtoto yeah.
Kwa maana kwamba kwa hapo nimesikia kwamba ni kawaida yako labda ukimzaa mtoto unakuwa unamlea nini, unakuwa haujali sana na watu ambao wanaweza wakawa kama baba hivi.
Yeah.
Huyu pia labda na yeye yupo miongoni mwa watoto ambao wanaweza wakawa hapo hivyo zamani, au
Huyu naona
atakuwa tofauti na wengine.
atakuwa tofauti ya. Yeah.
Kwa upande sasa wa nyumbani pale unazungumziaje hili swala?
Yeah. Nyumbani bado wamenipiga vita sana kuongea, ila mimi nikawa mgumu kutamka. Yeah, nikawa mgumu, mama akaniongelesha, ila kwa sababu mimi na mama ni marafiki, ilibidi nimwambie mama kilichotokea. So unajua mama ndo rafiki yake ya mtoto wa kike. Yeah, ikabidi nimchukue mama chemba nimuelekeze. Nikamwambia mama, nikamwelekeza, nikamwambia mpaka shida ilipotokea sijui nini nini nini. Alafu kizuri zaidi kuna kipindi yani babake Kijacho aliwahi kufika nyumbani. Kwa hiyo nikawa namuelekeza, ijapokuwa hakumfesti vizuri lakini alielewa. Ya, kwa matukio yaliyowahi kutokea hapo awali. Nikamweleza ndio yule, ila mimi bana mama ni hivi ni hivi ni hivi. Alafu mimi ni mtu mzima, nishawahi kuzaa, nishawahi kuolewa. Kwa hiyo niache tu mama. Nimekosea ndio, lakini mimi ni mtoto. Unaweza ukanisamea. Yeah.
Jamaa aliwahi kufika pale kama mara ngapi pale nyumbani toka muwe kwenye mahusiano?
Yeah, kama mara tatu hivi.
Na maana wanamfahamu kabla ya ujauzito alikuwa anamfahamu.
Wanamfahamu kama rafiki, hawakuwahi kumfahamu kama mwenza. Yeah.
Lakini pia kwa upande wako wewe kama wewe sasa uwaga unakuwa kama ni mtu wa aina gani labda unapokuwa kwenye hali ya ujauzito? Ni vitu gani ambavyo labda unakuwa unavipenda na vipi unakuwa uvipendi kabisa?
Yeah. Mi kiujue kila ujauzito na mambo yake. Yeah. Mi nikiwa mjamzito nakuwa mkorofi.
Unakuwa unakorofisha
Nakuwa mkorofi sana, nakuwa sielewi. Yaani unaweza ukanifanyia vizuri mimi nikaona vibaya. Yaani baada yani naona sasa nimemfanyia nini? Kwani alinifanyia nini hapa? Kwa hiyo kitu ambacho yani afu nakuwa naumwa sana ya kitu kama jamani mwenzako mimi naumwa.
kwa mpaka sasa hivi hapa unaumwa au unakuwaga ni moga tu wa kawaida?
Yaani ni magonjwa tu, mara naumwa, mara kichwa, mara sielewi, mara hichi, yani yeah.
Iko hivyo.
Yeah.
Sawa bana, ulitarajiaga labda kuja kumpata mtoto mwingine tofauti na wale watatu, kumzalia nyumbani au kwenda kuzaa kwa mtu ambaye utakuwa ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Yeah, ujue mtu anapokosea mara ya kwanza atamanigi akosee mara ya pili. Yeah. Kwa hicho kilichotokea mimi naona kama nishafanya kosa. Yeah. Maana hata yule mzazi mwenzangu niliyezaa naye wale watoto watatu atanicheka. Maana angalia mtu nimekaa nyumbani miaka 5. Yeah. Nimevumilia kwa miaka yote 5, alafu nikaja mwishoni mwishoni tu nikaja kufeli. Yeah.
Kwa unajutia labda au ipo vipi? Au kuna namna fulani ya kuirekebisha labda? Maana mtoto mpaka sasa hajazaliwa, anaweza akaenda kuzaliwa kule kwa blaza au unasemaje?
Yeah, sasa sema babake hayupo hapa camp. So anawezekana, lakini tayari pale kuna dosari. Tayari kwanza babake alianza kuonyesha tabia mbovu bado. Yeah, japokuwa tulikuwa tujamjua tutampata. Yaani kulianza kutokea madhaifu. Kwa hiyo hata sasa hivi akija tena kuoe itakuwa ni vigumu tu.
Haumtaki tena.
Yeah. Mimi nimekubali tu awe mzazi mwenzangu.
Basi.
Yeah.
Ina maana wewe kwenda kule kwake ni piga ua.
Yeah, siwezi kwenda kwa sababu hata nikisema niende haiwezekani. Yeah.
Haiwezekani kivipi?
Yaani haiwezekani maana kuna tabia zake fulani fulani hivi alinionyesha onyesha, kwa hiyo
Unakuwa uzipendi.
sijazipenda ya.
Sawa bana, nafikiri tuzungumzie kidogo kuhusiana na mada ambayo ipo mezani mpaka sasa. Inasemekana kwa namna fulani kuna madada wa kempu anakuwa anatoka na vijana wasanii wa Marekani kule. Hii labda tunaizungumziaje kwanza kwa machache? Umeshawahi kupitia hii situation au ipo vipi kwa upande wako? Tukiachia mbali taarifa za ujauzito.
Nahisi kama nipo kwenye hiyo situation.
Upo.
Yeah.
Sio kwamba ulikuaga.
Nahisi nipo. Yeah.
Changamoto gani labda ambazo unakuwa unazipitia mpaka sasa? Yaani upo, una ujauzito lakini una mtu kule Marekani, si ndio hivyo?
Baba yake ya mtoto. Yeah. Ndo baba kijacho. Yo ndo anapoishi huko.
Labda kwa kuambia watu ambao hawaelewi changamoto, kwa upande wako unahisi zinakuwa ni zipi?
Jamani, kuna changamoto nyingi za kudeti na wanaume wa Marekani. Japokuwa mimi nilikuwa sijawahi kudeti na wanaume wa Marekani. Sasa ilitokea tu emergency baada ya kutoka huko kuja hapa. Yeah. Kuna changamoto nyingi sana ila mimi sijawahi kuzipitia maana nilikuwa siongea. Nilikutana naye hapa. Yeah. Kwa hiyo hivi sasa ndo nimeanza kuongea naye yuko huko. Yeah.
Lakini ni kama nataka kujumlisha matukio hivi. Msanii ambaye ametoka hapa na kujielekeza Marekani ni Agoboy. Siku za hivi karibuni. Agoboy kwanza ni nani kwako?
Yeah, ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Yeah.
Wa familia moja?
Yeah, sema wajomba zangu, yani wale ni wajomba zangu ila tunaongelea kiumri, ni mdogo ya.
Kweli?
Yeah.
Usije ukamkana mtu ambaye labda ulikuwa naye kwa kumweka kwa nafasi ambayo sio.
Haiwezekani, sio kitu kama hicho. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nafikiri unasikia kitu ambacho nakizungumza Gift kulingana na taarifa ambazo zipo, lakini pia kuhusiana na situation ambayo kwa upande wake inakuwa inaendelea. Nafikiri kuna msanii anaitwa Bin Justin na hapa kuna msanii ambaye anaitwa Leila. Hivi Leila unamfahamu au
Oh, mimi sijawahi kumuona huyo Leila au Bi Justin, mimi simfahamu.
bado kabisa hujawahi kukutana na Leila?
Wala. Ujue mimi ni msanii hapa kempu ila mimi sipendagi kujulikana. Nafikiri mtu akikaa kitathmini hicho kitu, nafikiri hata kuna masherehe, yani sherehe nyingi nyingi watu hawajawahi kunionaga, maana sipendagi mimi kujulikana. Yeah. Yeah.
Nilitamani tu tulizungumzie kwa machache. Taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba Leila ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na msanii wa hapa, lakini wakawa kama wameachana, sasa hivi amehamia kwa msanii mwingine. Ni kama wanapita pita hivi kwa upande wa wasanii. Hii labda kitendo cha msanii kutoka na msanii mwingine alafu msanii mwenyewe akiwa yuko nje huko. Wewe kwa upande wako unakionaje kwani? Na mafanikio?
Yeah, yeye Leila na Edith ndo anaona mafanikio yake. Kwa sisi hapa tunaweza tukaona hamna mafanikio, lakini yeye akaona kuna mafanikio.
Kwa upande wako ule muda ambao nimekuuliza ulikuwa unazungumzia kuhusiana na wewe na mtu ambaye yupo Marekani, lakini pia wewe ni mtu ambaye una ujauzito. Sasa mtu ambaye hana ujauzito wowote sasa, lakini ana date na mtu wa Marekani, unahisi kwamba ni sahihi au ipo vipi? Labda akiwa kama msanii kama wewe,
Ni sahihi, maana ni mapenzi. Mimi na date na mtu yuko Marekani kwa sababu yeye ndo baba wa hichi kiumbe. Yeah.
mapenzi ambayo umeshawahi labda ku experience
Mapenzi ya mbali ni magumu, ila kwa kuchati, sijui kwa video call, yeah, inawezekana iwepo mwenza wako yule alokuwa mbali na wewe ana malengo na wewe, yani mazuri.
chat nini,
Yeah, ila labda ana malengo yatatoka kwa ajili ya kuoe.
malengo gani? Labda
Yeah. Lakini sio mazuri.
sio mazuri.
Yeah.
Sio mazuri kivipi?
Yani sio mazuri tu kweli kusema kweli. Yeah.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo huwaga vinakuwaga kama changamoto na navionaga labda vikija kujitokeza kwa madada, vinakuwa vinaleta vitu fulani kama stress, ugomvi nini, mtu kutoka na mtu ambaye pengine anaweza akawa na mtu mwingine kama mke wake. Utakuwa umeshawahi kukutana nayo hii?
Yeah, inawezekana.
Inawezekana umeshakutana nayo
Yeah, na inawezekana ndo nilie naye.
au kuipitia.
Yeah, na inawezekana naipitia.
Unayapitia.
Yeah.
Ina maana uhalisia ni kama unapitia vitu ambavyo vipo serious, unatoka na mtu ambaye hana mtu wake huko Marekani.
Yani tuseme mzazi mwenzangu ana mke wake. Yeah.
Sasa na ilikuwaje labda wewe kuanza kutoka na mtu ambaye ana mke kiasi kwamba mkaja kufikia labda kupata ujauzito nini?
Ujue mwanzoni ni vigumu kujua kama huyu mtu ana mke. Yeah. Ila Baada ya changamoto nyingi ndo unakuja kujua na mke, alafu ndo ushaharibu.
Labda kwa upande wake kipindi kile anakuja sasa na kukutokea, anataka angalau mwanze kudate. Alikuja kwa staili gani? Kama hana mke hivi anajificha ficha au
Mwanzoni nilimuona kama kawaida tu, ana mke, hawezi kuwa na mke. Yeah. Lakini tulivyoendelea kuishi akaniambia.
mlivyoendelea kuishi na ujauzito?
Hapo nilikuwa bado sio na ujauzito.
Alivyokuambia sasa, wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Nilichukulia poa tu.
Kawaida.
Yeah.
Kutoka na mume wa mtu
Yeah, mume wa mtu unaweza kutoka naye, maana mwanaume ndo anaweza akaoa hata wanawake watatu akiamua. Ila mwanamke huwezi ukaoa wanaume wawili.
ni Muislamu.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Ulitamanigi labda siku moja kuja kuwa mke wa pili au wa tatu?
Mimi bana, mimi tu ukinipenda vizuri hata nikiwa wanne sawa. Ila kwa sababu mimi ni mzazi mwenzangu sina matarajio yoyote ya kuwa mke. Yaani mimi kuna ile tu tumezaa. Yeah.
Kipi ambacho kinakufanyaga kama wewe kama umeshazama kwa mwanaume umpende mazima?
Kipi? Mimi bana kuzama ni vigumu. Yeah, kuzama kwa mwanaume ni vigumu. Yeah. Maana mimi nina ile respect. Yeah.
Wanaume unawachukuliaje kwanza ukiwa kama Gift, wanaume kwa namna ambavyo labda utakuwa umeshaishi nao kwenye mahusiano au kuishi nao mtaani, nyumbani, wanaume tu kwa ujumla unawachukuliaje? Ni watu wa aina gani?
Wanaume ni watu wazuri na pengine ni watu wabaya. Yeah. Mwanaume ni mtu mzuri pale anapokupenda na unapomheshimu. Yeah, utaona uzuri wa mwanaume. Lakini pale unapomkosea heshima utaona ubaya wa mwanaume pia. Yeah.
Ndio kitu ambacho umeshajifunza.
Yeah.
Kwa sasa hivi hautaki tena kuwakosea wanaume heshima.
Kwa sababu mimi sijawahi kumkosea mwanaume yote heshima. Yeah. Ila ndo hivyo tu. Yeah.
Sawa, kuna challenge ya mwisho kabisa kwenye kumalizia kipindi chetu. Kuna majina fulani hivi ambayo ukipitaga mtaani yanakuwa kama yanatajwa tajwa hivi na watu tofauti tofauti, kwa sifa ambazo mimi binafsi siwezi nikazielezea. Natamani wewe mwenyewe uzielezee kwa machache. Kuna Ashura, kuna Amina, kuna nani mwingine huyu? Subiri angalau kwanza niangalie. Kuna Ashura, kuna Amina, lakini pia kuna Suzi, kuna majina ni mengi, subiri niyasome hapa.
Na yanatajwa tajwa kwa lipi yani?
Nitakuuliza, tutaongea. Yes, kuna majina fulani hivi ambazo nikipitaga mtaani nakuwa nakutana nazo. Siwezi nikasema kwamba nakutana nazo kwa sifa nzuri au mbaya, lakini kwa upande wako natamani uzielezee kwa machache kulingana na jinsi ambazo labda zinakuwa zina sound kwenye masikio yako. Kuna Ashura, kuna Aisha, kuna Mwajuma, kuna Fatuma, kuna Suzi, kuna Adija, kuna Amina, kuna Zai, alafu kuna Zu. Haya majina kwa upande wako unachukuliaje kwanza ukiyasikiliza? Ni madada wa aina gani?
Kwanza hapo kuna
Tukianza kwanza na Amina,
ya Amina ni madada ambao yani wanakuwa yani hawapo serious sana. Yeah.
Mwajuma,
Mwajuma ni majina ambayo yani ukiwa na mtoto anaitwa Mwajuma yani ni mtu ambaye yani anakuwa mtaratibu sana. Yeah.
Fatuma.
Fatuma hivyo hivyo. Yeah.
Lakini tukienda kwa Aisha,
Aisha bana vivuruge.
wanakuwa wanajivuruga labda kivipi wa Aisha?
Yeah, wakina Aisha hao. Yeah. Yaani ukiwapata kwanza ujue umeisha.
Suzi,
Suzi wenyewe ni madada ambao yani wanakuwaga wanajisikia sana majina ya Suzi. Yeah.
Hadija,
Khadija ni yani ni madada ambao wana kiburi sana. Yeah.
Zai
Zai ni madada ambao yani wako smart sana.
wako smart.
Yeah.
Wanakuwa smart labda kiroho au kila kitu.
Yeah, wanakuwa smart kiroho. Yeah.
Zu,
Zuao ndo ameshindikana. Yeah.
yaani wameshashindikana kabisa.
Ameshindikana. Yeah.
Unawazungumziaje kwanza, maana ndo jina la mwisho Zu. Ni madada wa aina gani? Wakina Zu.
Wakina Zuao bana wameshindikana. Yeah.
Kwa hayo majina yote ambayo nimeyazungumza kwa hapo, lipi ambalo au ipi ambayo unatamaniji kuja kumpa mtoto wako ambaye atazaliwa? Ikitokea kwa bahati mbaya unachagua jina moja.
Mimi naweza nikachagua Ashura.
Ashura.
Yeah.
Kwa unatamani kumpata Ashura.
Yeah, naweza nikampata Ashura, yeah.
Mbona kama nasikiaga Ashura, ukisikia Ashura.
Ashura bana wanatajiwaga tu hivyo, la ni wapo.
Kwa Ashura. Sawa, baadaye hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nilikuwa nazungumza na Gift. Nafikiri umesikia vitu ambavyo amevizungumza yeye kama yeye kuhusiana na ujauzito, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine kwa upande wako utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.